Ndugu msikilizaji, wakati huu ni wakati mzuri wa kipindi ambacho unakipenda zaidi, na mimi niko hapa. Kumbuka kipindi chetu ni Kunawezekana Kutoka Tena, na wewe ndio ambaye unatakiwa kutoka. Leo tupate maandiko kwenye kitabu kile Yohana Mtakatifu sura ile ya 5, na tuanze pale aya ya pili au mstari wa pili pale. Maandiko yanasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani yake hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Hebu kaa nisikilize vizuri, kwa sababu kuna muujiza wako siku ya leo. Kipindi chetu ni kuna uwezekano wa kutoka tena, na kwa neno hili Mungu anataka utoke. Maandiko yanasema Yesu alikwenda mahali ambapo watu walikuwa wanakwenda kutafuta uponyaji. Sehemu ilikuwa inaitwa Birika au kwa Kiebrania Bethesda. Sehemu ambayo watu kulikuwa na kisima ambacho kinasemekana malaika alishuka, na malaika aliposhuka akakitibua mtu mmoja tu aliyeshuka kawa kwanza, basi akapokea uzima papo hapo. Na wakati huu alikuwepo mtu ambaye hawezi kabisa, miaka 38, miaka 38. Huo ni muda wa kutosha mtu kuteseka. Alikuwa hawezi kabisa, ni mgonjwa, naye anasubiri uponyaji wake karibu na hicho kisima ambapo watu wa aina mbalimbali, maandiko yanasema ilikuwa ni jamii kubwa, wagonjwa wa aina mbalimbali walikuwa wamelala katika eneo hilo, vipofu, viwete, watu waliopoza walikuwa wamekaa mahali pale wakisubiri maji yachemke. Na kumbuka nimekwambia ilikuwa ni kisima kitibuliwa, ni mtu mmoja tu anashuka na ponywa, lakini jamii kubwa. Kwa maana nyingine, katika siku 20 wanapona watu 20, kwa mwezi watu 30 anayewahi. Sasa ni jamii kubwa, watu wanahitaji msaada. Yuko mtu alikuwa hana nguvu kabisa ya kumfanya awahi atumbukie. Hatima yake akajikuta miaka inakwenda tangu alipokwenda akitafuta uponyaji, mpaka wakati ambapo muujiza unafika. Miaka ilikuwa imeenda 38, ameteswa kwa mateso makubwa. Ninajaribu kuvuta picha kama angekuwa ni mtu ambaye sio mvumilivu, muujiza huu ulikuwa unakwenda kumpita kabisa, lakini aliamini kabisa kwamba iko siku Mungu atakutana naye. Kama kuna sifa katika mambo kufanikiwa ni uvumilivu. Uvumilivu ni tunda, lakini hilo tunda likiwa ndani ya mtu yoyote, awe ni mfanya biashara, awe ni mwanafunzi, awe ni mkulima, awe ni mtu anahitaji uponyaji, katika eneo lolote, uvumilivu unatoa matokeo ya namna pekee sana, kwa sababu kadri unavyovumilia kuna uhakika kabisa kwamba matokeo yatatokea tu na unafika kwenye hatima uliyoitegemea.
Haleluya! Unafika mahali ambapo unasema ni kweli, tabu yangu sasa imeisha. Sasa leo unasema na watu ambao wako katika mazingira ya kutatanisha. Wako watu ambao wana mazingira ya kutatanisha. Watu wengine ni wagonjwa, watu wengine wana mateso katika ndoa zao, watu wengine wanahitaji watoto, watu wengine wanahitaji kazi, ajira. Kama ni mwanafunzi anahitaji kufaulu vizuri. Hayo mahitaji yanahitaji uvumilivu, uvumilivu na kujua mahali pa kuyapeleka. Kitu kimoja tunajifunza kwa huyu mtu ambaye alipokea muujiza, alikuwa mvumilivu. Miaka 38 ilikuwa sio kawaida, lakini alikuwa na uhakika kupokea muujiza wake. Wewe unayenisikiliza, kama umekata tamaa, nakwambia unaupoteza muujiza wako. Kama umedhofika, umechoka, umeshushwa moyo, unaupoteza muujiza wako. Kwa sababu wakati naposema mahali hapa, napohubiri kwako, nasikia kitu moyoni mwangu kukwambia unatakiwa kuwa na moyo mkuu. Kama ni kuhusiana na mchumba wako amekuacha, uwe na moyo mkuu. Kama ulichumbiwa, uwe na moyo mkuu. Na kama wewe uko shuleni, masomo yako yanakusumbua, uwe na uvumilivu, uwe na subira, uwe na subira. Kama ni biashara yako haiendi, uwe na subira. Kabla hujahitaji muujiza, jenga moyo wa kusubiri, jenga moyo wa uvumilivu kufuatilia muujiza wako. Kama ni uponyaji, usikiri haraka kwamba mimi nitakufa tu. Shetani atatumia ukiri wa kinywa chako, maana maneno ya kinywa cha mtu yanaumba, yanaweza kuleta madhara makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wasikilizaji wangu. Mimi nataka nikwambie, Mungu anataka watu wanaoweza kusubiri, watu wanaweza kuvumilia, wakasema tunamsubiri Mungu. Kwa sababu hata nikikuombea leo, kama huna uvumilivu hautayaona mema yatakapotokea. Kwa sababu kumbuka, unahitaji baraka, unahitaji muujiza fulani. Kule kuomba kwangu ambako nitakuombea, yale maombi yana muujiza kwako, lakini kama unahitaji kufanikiwa, hauwezi kufanikiwa leo tu. Unaombewa wewe ni mkulima, unaombewa wewe ni mfanyakazi, unaombewa ni mfanyabiashara. Manake ziko hatua kutoka wakati wa kuombewa mpaka kufikia ule muujiza wako wa kujikuta biashara zako zimebadilika. Na ndipo mahali ambapo wewe unatakiwa kusimama. Haijalishi unawaona wengine wakifanikiwa hata ukavunjika moyo. Huyu alipokutwa na Bwana Yesu, Yesu anamuuliza nataka kuwa mzima? Anasema sina mtu wa kunitia kisimani. Ninapokuwa najitahidi kwenda kisima kitibuliwa, mara nakuja mtu mwingine mbele yangu. Lakini hiyo haikuwa hoja. Alitakiwa kusema nataka kuwa mzima, nataka kupokea, nataka kumwona Mungu. Na ndio maana napoongea mahali hapa, kama unanisikiliza vizuri, kama unahitaji kuonyesha uwepo kwamba uko pamoja nami mhubiri, ni vizuri uandike message yako, nataka kupokea, nataka kupokea. Neno tu nataka kupokea linatosha, kwa sababu uko kusubiri kando ya redio yako, na Mungu anajua kabisa iko kiu ndani yako, na muujiza huu hauwezi kupita. Mungu atathibitisha neno lake, atakuonyesha kwamba kwa kuwa umejenga subira, kwa kuwa umeweka uvumilivu, Mungu ataangusha ngome na kuta, ataondoa vikwazo, ataweka mpenyo, yani breakthrough, atafanya asiwezekana kuwezekana. Haijalishi ni mapepo, haijalishi ni wachawi, haijalishi ni nguvu za giza, haijalishi ni mashetani yamekuzunguka katika vita vyako. Huenda wachawi au mapepo yametupa nguvu za mafarakano kwenye ndoa yako, ama wachawi, watu wenye hila wametupa roho za mufilisi kufilisi biashara yako, ama umelogwa, Ama umewekewa mikataba usiyoijua, ama umepewa mikosi ya ukoo, ama aina yoyote ya laana. Nataka nikwambie, unaposikiliza neno hili ni sawa na yule ambaye alikaa kando ya kisima akisubiri maji yatibuke. Lakini nikwambie kwamba wakati huu ni zaidi ya kipindi kile, maana kama yule alisubiri miaka ya kutosha, hapa kipo kisima kinaitwa maji ya uzima. Kumbuka Yesu alipokwenda akakutana na mwanamke yule Msamaria, anasema nipe maji. Mwanamke Msamaria alikuwa anategemea kile kisima, lakini Yesu anamwambia ungelijua ni nani akwambiaye kwamba nipe maji, ungelimpa maji, ili na yeye angekupa maji ya uzima, usingekuja kuchota tena mahali hapa. Yule mwanamke Msamaria akasema hivi, basi kama basi wewe bila shaka ni nabii, kwa sababu aliona kwamba mambo anayoongea ni tofauti kabisa na aliyoyazoea. Maana yeye alizoea kile kisima cha Yakobo, walikitumia muda mwingi, lakini Yesu anamwambia anayo maji ya uzima. Anamuuliza, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, naye alikunywa maji haya? Kwa sababu hoja yake ilikuwa kwamba yeye alikuwa ana kitu anachokifahamu. Yesu alikuwa na muujiza wake papo hapo. Nataka nikwambie kuna jambo unalifahamu, lakini Yesu ana majibu ya jambo lako. Yule mtu aliyekaa karibu na kisima alikuwa anasubiri kitu fulani, hakukipata muda mrefu. Yesu alitokea mahali pale, alijua muda umepita, umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana pewe sifa. Ndugu msikilizaji, mambo haya ni ya tofauti sana. Mambo haya ni ya tofauti sana. Ukisoma pale, wewe unayefungua, tuko Yohana 5 pale sura ya 5. Lakini pale katika 5:5 5:5, Yohana 5:5, hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Oh my God, ni ajabu sana. Yesu 6 alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mungu anajua uko na mazingira hayo muda mrefu sana, unadaiwa siku nyingi, hata umekosa amani kabisa, umekosa amani kabisa, unauma muda mrefu, hata huna matumaini ya kuishi. Umefanya kazi muda mrefu, lakini huwezi kuinuka. Ukiinuka yanakuja magonjwa, yanachukua pesa yako hiyo hiyo kidogo uliyoipata. Ni ajabu sana. Shetani kazi yake ni kuharibu, ni kuharibu. Unatamani kuwa na amani katika maisha yako, katika ndoa yako, lakini kidogo tu, leo mmecheka kidogo na mume wako, kesho hakuna vicheko tena, ni mateso tu. Umeendea kukaa katika ndoa kama gereza. Sikiliza, Yesu alimwendea mtu huyu akijua kwamba amekuwa hali hiyo, amekuwa hawezi muda mrefu, muda mwingi, akamlenga yeye tu. Alijua huyu amekaa muda mrefu katika hali hiyo.